Jina naitwa Goodluck Asaph Mlinga, mbunge wa Ulanga, naangalia Icon TV. Penye nia pana njia.
Naitwa Maftah Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini, jimbo mama kanda ya Kusini, jimbo ambalo ndiyo ngome kuliko majimbo yote Mtwara na Lindi, ndiyo ngome ya chama cha wananchi CUF Tanzania Bara. Nazungumza maneno haya kwa sababu nasikia kuna vinyankera fulani fulani hivi wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe eti kwamba Maftah Nachuma amehama chama na kuhamia CCM. Maftah Nachuma hawezi kuhama CUF, na nimeshaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba sitahama CUF hata siku moja, kwa sababu kupitia CUF ndio mimi nimekuwa mbunge, lakini kupitia CUF ndio wananchi wameweza kunipa dhamana. Lakini nieleze tu kwamba mimi ni miongoni mwa wapinzani bora kabisa Tanzania, wapinzani ambao wanapambana kwa ajili ya maslahi ya taifa hili, sio tu kwa ajili ya Mtwara Mjini, ni kusini mzima na Tanzania kwa ujumla wake. Na nieleze kidogo historia ili Watanzania na wale vinyankera wanaetoka si maeneo gani huku wanaandika kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba Maftah kahama chama kahamia CCM, ili waweze kunielewa, kwa sababu ni mambumbumbu na hawajui wameingia katika ubunge huu kwa minajili ipi, na wala hawajui nchi inatoka wapi na inaelekea wapi. Historia ya vyama vingi Tanzania ilianza mapema miaka ya 80 baada ya kwamba Tanzania imekuwa na hali ngumu ya kiuchumi kutokana na vita tuliyoweza kupigana, vita ambayo haikuwa na lazima sana, vita ya Uganda. Siku nyingine nikiamua nitaweza kuzungumza hayo. Vita ya Uganda ilituletea madhira makubwa sana, na mimi baba yangu mzazi Mzee Abdalla Nachuma, na yeye pia ni miongoni mwa wanajeshi wa Tanzania ambao mpaka leo hawajalipwa, walioenda Uganda kupigana kumuondoa Idi Amini, akiwa amebatizwa majina mengi, Nduli na nini na majina mengi mengi sana ambayo sitaki kuyazungumza hapa. Wakaenda wakamuondoa Idi Amin, lakini mpaka leo hajalipwa hata senti moja. Nchi ya Tanzania vyama vingi imeanzia kule baada ya kwamba tulikuwa na hali ngumu ya uchumi, na ikumbukwe miongoni mwanzoni na mwishoni mwa miaka ya 80, 1980 na mwanzoni miaka ya 90, nchi ambayo tulikuwa tunaegemea nayo, nchi ya Urusi, iliweza kuanguka kiuchumi duniani ilivyoangushwa na Western Bloc, kambi ya magharibi ikiongozwa na Marekani, baada ya ile vita baridi ya muda mrefu sana, ambapo sisi Urusi ndipo tulikuwa tunategemea rasilimali, tunategemea misaada, tunategemea kila kitu, kwa sababu tulijiegemezea katika mfumo wa kijamaa ambao muasisi wake pioneers ni Warusi. Tanzania sasa ikawa haina sehemu ya kuangukia kuomba misaada. Kwa hiyo nizungumze kwa kifupi sana, kwa sababu mimi ni mwalimu bingwa. Nikizungumza hapa hii mada naweza nikazungumza zaidi ya masaa 5 na isiishe, kwamba kwa nini Tanzania tuliingia katika mfumo wa vyama vingi. Baada ya Urusi kufa kuanguka miaka ya 90 mwanzoni, Tanzania tulilazimishwa lazima tufuate mfumo ambao utakuwa unatusaidia kupata misaada kama nchi. Kwa hiyo ile miaka ya 80 wakati Nyerere amemwachia mzee Mwinyi, alimwachia nchi hii kwa masharti, akimwambia kwamba nakuachia nchi, lakini mfumo huu, mfumo wa kijamaa ambao tulijiegemeza, ni mfumo ambao hauna tija kwa taifa hili. Kwa hiyo wewe utajua namna ya kufanya, ikiwezekana kuhama katika huu mfumo. Na ni kweli mzee Mwinyi alimsikiliza Nyerere, tukahama miaka ya 90 baada ya tume ya Jaji Nyalali kuzunguka Tanzania mzima ikiwataka Watanzania, ikiwauliza Watanzania kwamba ni Watanzania wangapi wanahitaji vyama vingi na wangapi hawahitaji vyama vingi. Zaidi ya asilimia 80 walisema hawataki vyama vingi, kwa sababu ile tume ilikuwa ina kitaalamu tunaita bias. Wanatembea wanamuuliza mtu bwana, Rwanda unasikia kuna vita kule. Kama Rwanda kuna vita na hapa tunataka tuingize katika mfumo wa vyama vingi nchi ya Tanzania, je, wewe uko tayari kuingia kwenye vita baada ya mfumo wa vyama vingi? Kwa hiyo binadamu kama una akili timamu lazima ukatae. Kwa hiyo wakawa wanawahoji wa Tanzania kwa namna hiyo, kwamba bwana kuna vita maeneo mengi, kuna vyama vingi, kuna vita. Kwa hiyo Watanzania wengi walikataa mfumo wa vyama vingi kwa sababu hawakupewa elimu mapema miaka ya 90. Kwa hiyo baada ya kwamba madhira yamekuwa makubwa ya kiuchumi na nchi wakopeshaji pekee ni Benki ya Dunia na IMF, Taasisi ya Fedha ya Dunia, walianzisha mfumo unaitwa Structural Adjustment Program. Structural Adjustment Program.
Kwa maana kwamba nchi yoyote ambayo inahitaji kukopa duniani, inahitaji kupewa misaada duniani, basi lazima ifuate mfumo na sera za kimagharibi ambazo zinasimamiwa na Benki ya Dunia na taasisi ya fedha ya IMF. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana Kusini, ndugu zangu wana Mtwara, ndipo Tanzania ikalazimishwa kuingia katika mfumo wa vyama vingi, na ndio maana ile tume iliyokusanya maoni ya Watanzania wangapi wanahitaji kuingia kwenye vyama vingi na Watanzania wangapi hawataki, hata kama walisema hawataki zaidi ya asilimia 80, lakini nchi bado iliingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kuwepo mfumo wa vyama vingi Tanzania ambao tulianza rasmi mwaka 92, lakini mchakato wake ulianza miaka ya 80 kule nyuma, ulilazimishwa na nchi wahisani za kimataifa, ikiwemo pia hata umoja wetu huu nao, Umoja wa Mataifa kwa upande fulani unaegemea upande, ulikuwa unaegemea upande huo huo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mimi nitaendelea kuwa mpinzani, na ndio maana kupitia mfumo huo vyama vingi, mimi chama cha wananchi CUF ndicho kimenifanya niweze kuwa mbunge, niweze kuwa mtetezi wa wanyonge, lakini pia nitetee serikali hii pale ambapo inafanya vizuri, lakini pale ambapo serikali haifanyi sawa sawa, pia ninazungumza, ninaikosoa ndani ya bunge na nje ya bunge na katika jimbo langu, jimbo la Kanda ya Kusini, jimbo la Mtwara mjini. Kwa hiyo mimi ninasibisha kuwa ni mpinzani bora kabisa kupitia chama cha wananchi CUF, na sitahama chama. Nimeapa kutohama chama kwa sababu nikihama chama maana yake sio tu nakisaliti chama cha wananchi CUF, la hasha, bali pia ninasaliti taifa langu, kwa sababu kama wapinzani wote wakinunuliwa ama wakishawishiwa Tanzania hii, wapinzani wote wakaingia Chama cha Mapinduzi, maana yake bado tunarudi katika mfumo ule ule, mfumo wa chama kimoja. Na mfumo wa chama kimoja ni kwamba ni mfumo ambao kwanza ni mfumo mfu duniani. Sasa hivi ile Eastern Bloc ambayo ilikuwa inaongozwa na Urusi haipo tena duniani. Yaani wapo tu kinadharia, wapo tu pashale pashale hivi, lakini hawana nguvu tena kama Western Bloc. Kwa hiyo maana yake kusema wapinzani wote waingie Chama cha Mapinduzi, maana yake kwamba mimi nitaisaliti nchi yangu, kwa sababu uwepo wangu kama mbunge wa upinzani Tanzania, kama chama cha upinzani kinachowakilishwa ndani ya bunge na nje ya bunge, maanake hata dunia na taasisi zote za IMF na World Bank zinatoa misaada Tanzania kwa sababu ya uwepo wa upinzani. Kama hakuna upinzani, maanake masharti yale inakuwa tumekiuka kama nchi. Kwa hiyo nchi hii itaenda kufa kabisa. We run to entropy, kitaalamu tunaita we run to entropy, kwamba itaenda itapotea kabisa. Sasa siwezi kusaliti taifa langu kwa kuhamahama chama, kitu ambacho kitapelekea tena eti nchi sasa ikose misaada, wananchi wakose kujenga miundombinu. Ndugu wa Tanzania mnaonisikiliza, hii miundombinu inayojengwa Tanzania kwa kiasi kikubwa ni mikopo na masharti yake ya Structural Adjustment Program, mfumo ule wa taasisi zile za kifedha IMF na World Bank. Ni lazima nchi iwe na vyama vingi, lazima nchi iwe na wapinzani. Wapinzani lazima tuwepo, tuweze kuonekana, ndio masharti. Ndio maana nchi hii ilivyoanzisha vyama vingi tukaqualify, tukawa na vigezo sasa wa Tanzania kukopesheka, na leo hii tunajenga standard gauge, tunafanya mambo mengi sana, tunajenga shule zetu, mpango wa SADEP, SADEP 1, SADEP 2, Mkukuta, Mkurabita, mpango wa kuondoa umaskini. Yote ni kwa sababu Tanzania imekizi miongoni mwa vigezo ili nchi iweze kukopesheka ni kuwa katika mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo hatuwezi kuua vyama vingi, na sisi kama wapinzani Tanzania hatuwezi wote kuondoka katika vyama vya upinzani, kwa sababu tukiondoka wote maana yake tunasaliti taifa letu. Hatusaliti vyama tu, tunasaliti taifa la Tanzania. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wangu wa jimbo la Mtwara mjini, niwatoe wasiwasi wa Tanzania kwamba Maftah Nachuma ataendelea kuwa CUF kwa sababu ni mzalendo namba moja wa taifa hili, mzalendo namba moja wa taifa hili, kwa sababu mimi ndiyo ninayezungumza ukweli ndani ya bunge, nje ya bunge. Pale ambapo panapaswa kuzungumza ukweli lazima tuzungumze ukweli. Pale ambapo hapapaswi kuzungumza ukweli basi tutaikosoa serikali, lakini kimsingi kwamba tunakosoa kwenye mambo ya msingi. Na hii ndiyo sera ya chama cha wananchi CUF, haki sawa kwa wote. Serikali nayo inapotenda vibaya tunailaumu, inapotenda makosa serikali tunailaumu pia serikali. Kwa hiyo nitoe wasiwasi propaganda zinazoenezwa mitandaoni kwamba eti Maftah amehama chama ameingia CCM, na wengine wanachukua hiyo for granted kutaka kujijenga na kujipa umaarufu wa kisiasa. Umaarufu wa kisiasa hauji kwa kumchafua mtu. Jijenge wewe ndani ya chama cha wananchi CUF, wananchi wanachama waweze kukukubali, ndipo umaarufu utaupata. Ukifanya kazi umaarufu utaupata.
Usisubiri kumchafua mtu eti iwe ngazi kwa Maftah Nachuma iwe ngazi yako wewe kwa kumchafua. Haiwezekani. Mimi nitaendelea kuwa CUF na niwaase pia chama tawala Tanzania kwamba kisiwe na mawazo, kama kuna mawazo hayo kwamba ya kila mtu kutaka kumnunua au kumshawishi au kumwomba ingie CCM na kwa namna yoyote ile, naomba huo mtazamo uondoke. Hatuwezi kuondoka wapinzani wote, wapinzani wenye akili wote wakaondoka. Sasa nani atailaumu serikali? Nani ataikosoa serikali pale inavyofanya vibaya? Kwa sababu katika mfumo tunaotumia ni majority rule na mfumo wa chama, kwamba chama kikiamua kinaweza kikunyang'anya kadi. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa, wanakuwa na misimamo ya chama ndani ya bunge na nje ya bunge. Ndio maana sheria nyingi zinapita, zingine ambazo hata tulizo zikataa, nyinyi wenyewe ni mashahidi, kwa sababu tu wenzetu wako wengi. Sasa maana yake lazima kuwe na watchdog, na watchdog ni wapinzani. Sisi ndio tunaangalia huko nje, tunaishauri serikali inavyofanya mabaya, lakini pia sio tu mabaya, hata kuwashauri pale ambapo wamejisahau kwamba serikali inatakiwa ifanye 1 2 3 4 5, lakini ikifanya vizuri pia tutaunga mkono, tutaipongeza pia kwamba hapa tumeenda sawa kama taifa. Kwa hiyo sisi tunasema wapinzani wazalendo hatuwezi kuhama chama hata siku moja. Lakini pia sisi ambao hatujaingia kwenye vyama hivi kwa ajili ya kutafuta maslahi binafsi tu, hatuwezi kuhama chama. Watu ambao mnaona wanahangaika hangaika kuingia huku kwenda huku kwenda huku, ni wale ambao waliingia kwenye vyama hivi sio tu kwa ajili ya kuwanufaisha jamii ile ambayo wamepanga kuitumikia au imewaweka, la hasha, kujinufaisha wao na matumbo yao na watu wachache. Sasa mimi kama mbunge ambaye nimepiganiwa sana na wananchi wa jimbo la Mtwara mjini, yani siwazii kabisa kuhama chama cha wananchi CUF, nitaendelea kuwa chama cha wananchi CUF, na serikali isiwaze kila mpinzani kuwa CUF, kwa sababu hakuna mtu atakayesaidia serikali. Nawashukuru sana wanamtwara.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndio Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.